Zaidi ya kaya 1800 na watu wasiopungua 3000 wa mtaa wa Busenga ulioko kata ya Buswelu wilaya ya Ilemela mkoa wa Mwanza wanakwenda kuondokana na tatizo la uwepo wa umeme mdogo katika maeneo yao. Wananchi hao wamemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kutenga shilingi milioni 40 kwa ajili ya kuondoa tatizo hilo ambalo limekuwa likiwatesa kwa muda mrefu. Moja ya kero ambayo wameielezea ni kuunguliwa kwa vitu, jambo ambalo limewarudisha nyuma kiuchumi. Kwa niaba ya shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Mwanza, Injinia Godlove Mathayo ambaye ni meneja mkoa wa Mwanza ameelezea kwamba eneo hilo lilikuwa na wakazi wachache awali wakati umeme unafika katika eneo hilo. Mji unazidi kuongezeka na watu wanazidi kuongezeka, hivyo hupelekea transformer zilizopo zinashindwa kumudu. Ameishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutenga kiasi cha shilingi milioni 40 transformer ambazo tayari wameshanunua, na amewaahidi wananchi hao ndani ya mwezi Novemba mwaka huu 2024 wananchi hao wataenda kufurahia umeme wa kutosha. Mimi ni Pasco Kadushi PK.
Tuko eneo hili la Busenga ambalo tulipata changamoto malalamiko yao, wanatumia umeme lakini wanapata umeme mdogo, haswa ikifika maeneo ya saa 11, saa 12 mpaka saa 3. Baada ya kupokea hizi changamoto tulifanya tathmini. Najua ni tatizo la muda mrefu. Ndani ya mwaka wa fedha wa mwaka jana kwa kweli hatukupata bajeti, lakini bajeti iliyoanza tarehe 1 mwezi wa 7 ilitengwa hela ambayo ni takriban milioni 40. Huu mradi unaoendelea hapa mpaka na transformer yake ambayo ndio mashine umbo ambayo alikuwa anasema gharama yake ni milioni 40 ambayo tayari sasa ndio iko kwenye utekelezaji. Kwa hiyo tuko hapa kama mashuhuda, nyie wananchi, najua mmetoa ushirikiano mzuri. Nimepita nimeona miti imekatwa, hamna ukinzani. Maeneo mengine unaweza ukawa una hela hii lakini unatumia nguvu nyingi, unaweza ukatumia hata miezi 6 kwenye kupitisha hiyo line. Kwa sababu niwaambie tu ndugu zangu, ukiwa unajenga line hii ya umeme hii, haswa line kubwa hii, ikikaribia tu kwenye mti ambao haswa mvua ikinyesha ile line inatoka. Ndio hayo unasikia kero za kukatika kwa umeme, mvua zinanyesha. Mtu anajiuliza umeme na mvua vinahusiana vipi? Ni kama miti iko karibu na line. Na sisi tuwaahidi ile kero ambayo mlikuwa mnaipata kila siku takriban kwa mwaka mzima inaenda kuisha. Sisi kama shirika tumekabidhiwa hili jukumu la kusimamia mambo ya umeme, na sisi pia wakati nyinyi mnalalamika, sisi pia tunakuwa hatujisikii vizuri. Wakati mwingine unataka ufanye mradi lakini huna budget. Lakini kwa kweli serikali sikivu imetenga hiyo milioni 40 kwa ajili ya huu mradi. Mimi niwaahidi kama meneja wa mkoa, maeneo haya ili tatizo litaisha, na tunaahidi ndani ya mwezi huu hautaisha, hii kazi itakuwa imekamilika. Na nadhani nyinyi mashuhuda mpaka sasa hivi kuna vijana wako site na gari ambayo ilikuwa inafanya kazi ipo, itaendelea kusimamisha hizi nguzo, na transformer ya eneo hili tumeshaitenga tayari ipo. Kwa hiyo nimekuja na meneja wa wilaya ambaye ndio mhusika wa eneo hili kabisa, ambaye tumesha mwasaini kazi kwamba
Nishukuru kwa kuliona hilo kuja kututatulia hii changamoto. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuiona Busenga kwa kipekee. Sio jambo rahisi sisi kama mtaa haka kukumbukwa namna hiyo. Kwa hiyo nimshukuru sana rais wetu, ametukumbuka, ametupatia pesa ya kutosha milioni 40 ambayo meneja amekiri kwamba itakidhi mahitaji yetu ambayo yaliyotusumbua kwa muda mrefu. Nikwambie meneja, mtaa huu una wakazi wengi zaidi ya 3,000, lakini una kaya zaidi ya 1,800. Kwa hiyo kama ni biashara ya kuuza umeme mtafanya, na mnatakiwa muongeze tu nguvu kama mlivyofanya ili mpate na nyinyi mauzo, maana TANESCO inafanyaje? Inaangaza. Kwa hiyo tunaenda kuangaziwa, na tukiangaziwa tutafanya kazi nyingi, kama ni macarpenter, kama ni watu wa wedding, masaruni, mtafungua.
Kwa hiyo niombe sana vijana wote mchape kazi, wamama mfungue saruni, tujiendeshe na maisha yasonge mbele.
Lakini niseme leo mmetufuta machozi sana, tutaendelea kuwa na amani sana kwa sababu tu ya changamoto tuliyokuwa nayo. Lakini pia umeme huu huu ambao ulikuwa chini umepelekea pia vitu vya watu vingi kuharibika kama mafriji, kama TV. Lakini sasa niseme kwa sababu ya usikivu wa rais wetu mpendwa, amesikia maombi haya. Niwaambie tu wananchi wenzangu, Samia anatusikia sana mheshimiwa wetu. Hivi vilio vinamfikia moja kwa moja. Kwa hiyo mimi niseme tunawashukuru sana. Sisi tunawapenda, muendelee kutusikiliza, msituchoke. Tuko pamoja na nyinyi. Asante.
Naamini nyumba zote hizi, wakazi wote hawa wamenikuta nipo hapa. Mungu anazidi kunijalia afya njema naipata. Mimi nilitaka niseme kwenye hiki ambacho TANESCO wamefanya, kwanza kabisa ni wapongeze. Tulikuwa tuna changamoto kubwa. Kwa hiyo ninasema hivi, muendelee na moyo huo, kwani hawa Watanzania ni wenzenu. Mnapowatoa kwenye hali kama hii na wao wakaangaziwa mwanga kama mnavyosema nyinyi TANESCO kwamba mnaangaza kwa Watanzania, ninaamini kwamba Watanzania wote sasa watakuwa wako salama.